Neno la leo ni kutoka Yeremia 4:4 ambayo inasema, jitahirini katika Bwana, tahiri mioyo yenu enyi wanaume wa Yuda na watu wa Yerusalemu, la sivyo ghadhabu yangu itatoka kwa nguvu na kuwaka kama moto, kwa sababu ya uovu mliotenda, ikiwa pasipo wa kuisima. Mungu mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, ni asante kwa neno la siku ya leo. Naomba ukatuongoze kwa Roho wako, ni katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu, amen. Yeremia analeta neno la unabii kwamba msipotahiri mioyo yenu, basi Mungu anaenda kuachilia ghadhabu yake na itatokea, hakuna mtu anaweza kuisima. Itakuwa ni ghadhabu kali sana. Anawaambia, enyi wanaume wa Yerusalemu na watu wote wa Yerusalemu mnaokaa katika huo mji, Mungu ameangalia, ameona uovu wenu, ameona yale mnaotenda kinyume na mapenzi yake, ameona mioyo yenu jinsi ilivyo migumu. Anawaambia mkaweze kutahiri mioyo yenu, mkaweze kutahiri mioyo yenu, ili Bwana atakaposhuka apate kwamba mumetahiri mioyo. Ni wakati wanadamu tukatahiri mioyo yetu, maana Bwana anaenda kuangamiza nchi na wote wanaokaa pale. Kama hatutatahiri mioyo yetu, kama hatutatahiri njia zetu, Mungu anaenda kushuka na kutupea adhabu ambao hakuna mwenye anaweza kuisima. Naposoma neno hili la unabii, kila mara ninamuona Bwana akisimama akionya mwanadamu. Kila mara ninaona Bwana akisimama akionya nchi, lakini wanadamu wamefanya mioyo yao kuwa migumu, hawasikii neno la Mwenyezi Mungu. Kama hatutasikia Mungu yale ambao nao yasema, nataka niwaambie kwamba siku zinakuja ambao magonjwa yatakuja na hayatakuwa na tiba. Ni kwa sababu wanadamu wameghairi, wanadamu wamekataa kusikia maonyo ya Mwenyezi Mungu. Kama hatutasikia maonyo ya Mwenyezi Mungu, basi tutayaona mengi yatatokea katika nchi na hakuna atakayeponya nchi. Ni wakati mwanadamu